Hii ni sababu kubwa ya kuweza kupeana darasa mbalimbali, kwa sababu tumegundua hilo kwamba kuna watu wana changamoto za kiafya. Sasa unapokuwa na changamoto za kiafya, maanake inakupelekea kushindwa kufanya ule utendaji wako wa kila siku, haswa kwenye swala zima kuweza kutafuta maisha, kwa sababu tumeshazoea kwamba mzazi ndiye anayetengeneza maisha ya mtoto. Sasa kama mzazi ama wewe mwenye nyumba umekuwa na changamoto ya kiafya, maanake hata mtoto namna ambavyo namna kwenda shule, namna kuweza kujitengeneza inakuwa ni ngumu, kwa sababu hawa watoto tunachovifanya, yani sisi wazazi tunavyovifanya, tunafanya vitu kwa ajili ya kuwafanya watoto waweze kufanya maendeleo yao. Kwa hiyo hata mtoto kwenda shule, kufanya mambo mengine mengi, kupata muda wa kusoma, kufanya homework, kwa sababu mzazi umeweza kutengeneza mazingira rafiki. Kwa hiyo kama wewe mzazi una changamoto za kiafya, maanake unapoteza mazingira rafiki kwa mtoto ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri baadaye. Kwa hiyo ndio maana tunapenda kukumbushana sana ili kuweza kuboresha afya, ili mradi kwamba uweze kuondokana na changamoto za kiafya. Kwa hiyo ndiyo maana kubwa hiyo. Sasa leo tunataka tuzungumzie baadhi ya mimea ambayo ina nafasi kubwa itakayeweza kutuliza akili yako wewe mzazi. Tukizungumzia kutuliza akili, kama una changamoto kwenye upande wa ndoa, una changamoto kwenye upande wa familia yako, una changamoto kwenye upande wa afya, manake kutakuwa na changamoto hata kwenye upande wa shughuli zako za kila siku unazozifanya. Sasa leo tunataka tuzungumzie nini? Tunataka tuzungumzie baadhi ya mimea kama aina tano hivi ambavyo inakuwa na msaada mkubwa sana unapoitumia haswa kuweza kuboresha afya ya ubongo, kuweza kuboresha afya ya mifupa, lakini pia kuweza kuboresha afya ya ndoa. Sasa tunataka tuzungumzie tende. Tende ni sehemu ya vilaji watu wengi wanatumia kipindi cha mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, na wanaitumia tende kwa sababu ina kiwango kikubwa cha fiber, lakini vile vile ina kiwango kikubwa cha energy. Wale wengi ambao wametoka kufunga wanapoteza sukari mwilini, lakini pia wanapoteza fiber mwilini, wanapoteza nguvu mwilini. Sasa wanapotumia tende, lengo kubwa kuweza kurudisha nguvu kwa kipindi kile ambacho wameweza kufunga. Sasa leo tunataka tuchukue tende kwa ajili ya kuweza kuchanganya na baadhi ya nafaka nyingine ama baadhi ya vitu vingine kwa ajili ya kuweza kuboresha afya kila siku. Sasa unachukua tende kidogo, lakini pia ya pili unatakiwa tuchukue ndizi iliyoiva. Lakini tumeshazungumza sana ndizi, kuna kirutubisho kinaitwa L-arginine ambaye kazi yake kubwa kuweza kuondoa mafuta kwenye mishipa ya damu, kumzuia muhusika asipatwe na tatizo la shambulio la moyo. Sasa tunataka tuchukue tende na tunachukua ndizi zilizoiva. Lakini ya tatu tunatakiwa tuchukue limao. Limao ina kiwango kikubwa cha vitamini C, lakini pia limao ina msaada mkubwa sana kwenda kuifanya damu kuweza kufanya mzunguko vizuri kwenye mwili, lakini pia kuifanya damu kuwa iweze kuratibu protini kwenda kwenye mwili kwa ujumla. Sasa ya nne tunahitaji maziwa. Maziwa tunafahamu kwa sababu ina kiwango kikubwa cha madini, kuna calcium, kuna iron, kuna zinc, kuna madini mengi yanapatikana kwenye upande wa maziwa. Japokuwa kwamba maziwa ni sehemu ya kimiminika, lakini imekuwa na kiwango kikubwa cha protein ambayo humsaidia mtu yeyote ambaye mwenye changamoto za kiafya. Lakini ya tano tunataka tupate tunda linaloitwa apple. Apple ni sehemu ya matunda ambayo ni mujarabu sana kuziwia magonjwa mbalimbali kama magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, lakini pia magonjwa ya ini na kuziwia tatizo la saratani, aidha iwe ya utumbo au masaratani ya mapafu au saratani ya ngozi. Sasa haya yote tunataka tuchanganye kwenye sehemu moja. Yaani maana yake tunachukua tende, tunachukua ndizi, tunachukua limao, lakini pia tunachukua maziwa pamoja na apple. Haya maziwa tunaanza kuweka pembeni, tunachukua hivi vitu vingine vyote tunavisaga kwa pamoja. Maana yake tukichukua tende tunatoa kwanza zile mbegu zake. Baada ya hapo tunachukua ndizi tunakata vipande vidogo vidogo pamoja na ile tende, lakini pia tunachukua limao tunakamulia baada ya kukatakata vipande vidogo vidogo. Lakini baada ya hapo tunaweka kwenye chombo, tunachukua apple tunakata vipande vidogo vidogo, tunaweka kwenye blender, tunaweka maziwa glasi moja, tunasaga ama glasi mbili, tunasaga mpaka ule msagiko unakuwa laini. Baada ya hapo unakuwa tayari kwa ajili ya kunywa. Kunywa glasi moja asubuhi, glasi moja jioni kwa muda wa siku 14 ama siku 21. Haichukizwi ukitumia mwezi mzima, itapendeza zaidi. Hii ni mujarabu sana kwa sababu inaenda kutengeneza afya yote ya kwenye upande wa mwili wako.
Inaenda kuondoa tatizo la nguvu za kiume, inaenda kuondoa tatizo la mwanamama anapoingia kwenye period kupata maumivu makali, inaenda kuondoa maumivu ya mwili ama maumivu ya mifupa, inaondoa uchovu, lakini vile vile inasaidia sana kuongeza kiwango kikubwa cha maziwa kwa mama anayenyonyesha. Hii upande wa kina mama. Upande wa kina baba huboresha mbegu za uzazi. Kwa hiyo na hakika utakuwa umenielewa vizuri, na bahati nzuri nimekupa utengenezaji ambao wewe hautoweza kushindwa, kwa sababu tunahitaji na wewe mwenyewe utengeneze ili mradi uweze kukaa sawa, ama utakapoweza kutengeneza. Sasa sisi kama kwetu Mandai Herbal Product tumetengeneza product maalum kwa ajili ya watu wenye changamoto mbalimbali. Hii huduma yetu ya kwanza, wewe kama utaweza kuiandaa, iandae uweze kuitumia, utaona maajabu makubwa. Kama utashindwa, basi nipigie namba yangu ni 0745 900 600. Wale ambao wako nje unaweza kuanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Basi tosheka na darasa hili. Mimi katika tiba si mwingine ni mtaalamu Mandai. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili yako. Bye bye.